Karibu tena mtazamaji kwa taarifa za KTN leo wikendi. Kijana mmoja wa kidato cha tatu kijiji cha Kigane kaunti ya Meru anavunja mawe kutengeneza kokoto ili auze kujipatia karo ya shule. Ayub Mamureti ambaye ni yatima pia wanashirikiana na mamake kuhakikisha ndugu zake wadogo sita wanapata chakula kila jioni. Ali Manzu na taarifa zaidi.
Kutana na Ayub Kigane akiondoka nyumbani kwao asubuhi na mapema wakati huu wa likizo, akielekea sehemu yake ya kazi kupambana na miamba migumu ya maisha. Ayub amekuwa akivunja miamba hii ili kupata mawe ambayo huyavunja na kutengeza kokoto. Licha ya hali ngumu ya kazi, kila anapofikiria safari ya masomo na nduguze hana budi ila kujizatiti. Baada ya kupata mawe hayo, huanza kibarua kingine cha kuyavunja akipata kokoto zinazomuingizia pato anazolichanga ili kupata karo ya shule na pesa za chakula kwa familia.
Hii kazi ya kuchapa mawe nilianza nikiwa form 1. Siku yenye mzee aliaga dunia, mimi nikiwa kijana, lakini nilikuwa na chapa ili niwe nafanya mahitaji yangu yenye nilikuwa nayo mengi.
Ni kazi hatari kwake kutokana na mazingira haya na hupatana na kila aina ya changamoto ikiwemo za kumdhuru mwili wake.
Kuna kuanga na kuumia kwa sababu kama saa hii nimekatwa mkono, hii mkono nimekatwa saa hizi, na si mkono tu, hata miguu huanga nakatakatwa na mawe, lakini navumilia.
Nduguye mkuu na wajomba zake wanajaribu kuwasaidia, ingawa mzigo wa hali ngumu maishani unawalemea wakati mwingine.
Sisi tunajitafutia kivyetu, lakini huyo ndugu yangu anasaidia sana, alipita pahali kwingi sana kutafuta vitu vyake.
Na mimi sina uwezo hata kidogo. Mimi nafurahi hiyo kijana akisoma.
Huwa anasoma na bidii zaidi na tabu zaidi.
Ni kijana anayejizatiti kuhakikisha mwakani kipindi kama hiki anafanya vyema kwenye matokeo ya kidato cha nne, na licha ya tatizo la kupata mfadhili wa kuhakikisha anakamilisha ndoto hiyo, anaomba usaidizi.
Mimi ningeomba kama usaidizi ungepatikana sana sana masomoni, kwa sababu hii mateso nimeteseka sana. Na nimejaribu kila mbinu, hata kutoka hapa nikaenda Meru kuomba usaidizi, nikaambiwa ameshapatiana mbazari zote.
Huku familia yake ikisisitiza usaidizi huo, Ayub Mureti wa kidato cha tatu ana imani atakamilisha masomo yake na kujiunga na jeshi la KDF ili kukamilisha ndoto ya kulihudumia taifa na jamii kwa ujumla. Ali Manzu, KTN Leo Wikendi, Nairobi.
Na mtazamaji.